Mbwiga Mbwiguke.
Mkolo wa nyani kibwa mkia gandu keke gandu kaka baba ngaliba mama nyakanga mjomba dogo. Kabila Mzalamu nyumba la makuti kufuli kamba mkonge godoro mkeka mtoto wa Dar es Salaam kindaki ndaki Mzalamu mwenye mji. Nipo Dodoma leo, niko Machinga hapa.
Karibu sana Dodoma.
Kwanza mimi natoa pongezi tu kwa halmashauri ya mji huu wa Dodoma. Wamefanya kitu kikubwa sana. Kwangu mimi, kwa mtu ambaye anapenda maendeleo, hichi ni kitu kwetu kikubwa sana kwa sababu wajasiriamali wamepata sehemu ya kufanya biashara na kupata riziki. Haya ndio mambo yanayotakiwa na mikoa mingine waige kuliko kutupana tupana. Unajua siku zote kuna samaki mkubwa afu kuna dagaa. Sasa kama ndugu zetu kama hivyo wanapata riziki na huduma, maana ni huduma, kwa sababu hapa utapata kiatu cha shilingi 3,000, unapata kiatu cha shilingi 5,000, unapata shati la shilingi 3,000, unapata suruali ya shilingi 5,000. Yaani ndio tuko hivyo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwanza halmashauri ya jiji la Dodoma.
Kitu gani kimekuvutia zaidi ulipofika Dodoma?
Dodoma kwanza, Dodoma hakuna njaa. Unaona hapa mimi nakula matunda bwana, nakula zabibu. Sasa zabibu hii original kabisa ninaipata hapa bila matatizo yote. Na kingine ukarimu wa mji wa watu wa Dodoma. Kwa mfano kama mimi nimefika hapa nimekutana na rafiki yangu anaitwa Mr. White. Mtaa nane Road pale nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Beni. Beni Malo sijui yule bwana Mchaga. Tunacheka tunafurahi. Watanzania sisi sifa yetu kubwa upendo kwanza. Lakini bwana White amenikaribisha, anambia bwana Mbwiga, wewe usiwe na wasiwasi kabisa. Karibu sana Dodoma. Na bwana Gwede, umeona hivyo. Kwa maana unaona serikali yetu, nchi yetu ya Tanzania wamekutengenezea soko hili. Sasa hivi machinga tena ilikuwa kila saa wanahangaika hangaika. Sasa hivi hapa wamepata sehemu ya kufanya biashara. Lakini pamoja na yote, mama kashuka mpaka kwenye Ndondo Cup. Kwa nini kashuka kwenye Ndondo Cup? Anajua kabisa kwamba huku ajira zitapatikana za vijana. Kwa hiyo kwa kuhamasisha, Waswahili wa pwani wanakuambia sifa mcheza ngoma mpigie makofi. Atasimamia kucha japokuwa anaumia. Sasa mama sio kumpigia makofi tu, anatoa na mipunga. Kwa hiyo wategemee kabisa wakazi wa mikoa mingine yoyote, ukisikia Ndondo Cup, goli la mama muda wote litawafikia. Wala msiwe na wasiwasi, kwa sababu funza alianza Kiroboto. Mimi naitwa Mbwiga Mbwiguke, mkolo wa nyani, kibwa mkia, gandukeke gandukaka, baba ngaliba, mama yakanga, mjomba dogo. Na ukitaka kujua mbio za kinyonga, choma moto msitu.
Nashukuru sana.
Basi tuwe na wasiwasi.
Asante sana.
Kazi yote, na mimi nashukuru kabisa vijana nyinyi watanashati, mmenipokea vizuri. Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi?